Kajiado hamjambo, enda suba pooki, moriega. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mi naona mko chonjo sana. Basi watu wa Kajiado, watu wa Ngong, watu hapa Embulbul, hamjambo. Kwanza wachana na mambo ya tinga hapa, wachana na hii, hatutaki, hatuna haja na tinga. Huyo ni mzee, tunampeleka nyumbani. Mimi kwanza nataka niwashukuru sana wangwana wa kutoka hapa Embulbul na watu wa Ngong. Asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Nawashukuru sana kwa sababu nyinyi mumekuwa marafiki zetu. Tulikuja hapa kwenu tukaomba kura zenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi. Nataka niseme asante sana. Mimi nataka niulize hawa watu wako barabarani, nataka tuondoe magari kwa barabara, ndio magari zile zinaenda zitembee. Tafadhali tuondoke, tuondoe magari barabarani hapa. Wewe mtu ya loudspeaker, songesha loudspeaker ndani ndio magari ziweze kupita. Songesha, songesha ndani. Askari tusaidie hapo, ndio magari ziweze kupita. Hatutaki kukwamisha mabarabara hapa, si ndio? Kwa sababu hii ni barabara yenye iko na watu wengi. Nataka niombe hizo magari ziteremke chini, ndio tuondoe barabara, ndio tuondoe magari barabarani tafadhali. Sawa sawa, watu wa hapa Embulbul, nimesema nawashukuru sana kwa sababu tulikuja hapa kwenu tukauliza kura zenu na mulitupatia kura zenu. Mimi kwa niaba ya sisi wote tuliochaguliwa, mimi nataka niwashukuru sana, na tulikubaliana na nyinyi tutatengeneza serikali ya Kenya ambayo itafanya kazi kwa Wakenya wote. Si ni kweli? Si ni kweli? Mimi nataka niwaambie watu wa Kajiado, hapa Kajiado yenu tulisema wakati tunajenga barabara za Kenya lazima tujenge barabara za Kajiado. Ndio sababu hiyo tukajenga hii barabara kutoka hapa Ngong kwenda Matasia, kwenda Kiserian, kwenda Isinya, na ikapita ikaanza Imaroro, ikaenda mpaka Mashuru, ikaenda mpaka kule Isara. Hiyo barabara karibu kilomita 93 tumejenga, tumemaliza. Ni kweli ama si kweli? Tuliwaambia tutajenga hii barabara ya Embulbul hapa kwenda Kataka, kwenda mpaka Rongai, na tuweke pale nafasi ya kwenda Cooperative ndio muende Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, tukakubaliana vile vile wakati sisi tunafanya mambo ya kuunganisha stima, watu walikuwa na stima hapa Kajiado 2013 walikuwa watu 30,000. Leo tumefikisha watu 145,000 tumewawekea stima. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja ya teknolojia pale Masai Technical, lakini leo Kajiado hii tumejenga Technical Training College ya Kajiado North, tumejenga Technical Training College ya Kajiado West, tumejenga Technical Training College ya Kajiado East. Imebaki college moja pale Kajiado South, ndio tuwe na shule ya teknolojia katika kila constituency hapa Kajiado. Mnanielewa ndugu zangu watu wa Kajiado? Tunaelewana?
Lakini mimi nimekuja hapa tena leo, mbali na kuwashukuru kwa ushirika wenu kwa ile kazi tumefanya, mnajua mwaka huu tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine. Watu wa Kajiado, mko na habari? Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, mnajua tutatengeneza serikali ingine. Nimekuja kuuliza watu wa Kajiado, watu wa Embulbul, nyinyi mko tayari ama mko tayari? Mko tayari ama mko tayari? Kuna waungwana wengine ati wanataka kutupanga na ukabila, ati wanataka kutupanga na vitisho, ati wanataka kutupanga na kutuuzia uoga. Kutoka hapa Embulbul, Kajiado, Ngong, mnawaambia nini hawa waungwana? Ati Kajiado mumewaambiaje? Mnawaambia hatupangwingwi? Ati mnawaambiaje? Eh? Unajua ni watu wa kiburi mingi na madharau, ati wanajifanya hawasikii. Ati mnawaambiaje? Mimi naona mko chonjo sana. Ndio mimi nataka niwaambie, tafadhali ndugu zangu watu wa Kajiado, sawa sawa, mimi nawauliza kwa unyenyekevu ya kwamba mwaka huu tuko na nafasi ya kuunda serikali ambayo itajali maslahi ya kila mtu. Wale mimi nashindana na wao wanatuambia ati wanataka wabadilishe katiba kwanza, ati watengeneze mamlaka mengi ya rais, ati watengeneze vyeo nyingi ya viongozi. Mimi nimewaambia hiyo mambo ya kubadilisha katiba, kuongeza vyeo ya viongozi, kuongeza mamlaka ya viongozi na rege itangojea kwanza mpaka tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Watu wa Kajiado tunaelewana? Mimi nawaambia nikisimama hapa, nawaambia wale tunapingana na wao ama wapinzani wetu, hatuwezi kukubali ati Kenya iwe ni Kenya ya viongozi na mamlaka na vyeo na mambo ya viongozi peke yao. Kenya ni ya Wakenya wote. Kabla hatujapanga mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka ya viongozi, kwanza tutapanga mambo ya wananchi, na inaanza na kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya. Vile Uhuru Kenyatta na mimi tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mimi nawatangazia hapa Kajiado, hapa Embulbul, priority yetu number 1 mwaka huu ni kuweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Nataka vijana wa Kenya wanisikize kwa makini. Vijana muko? Vijana muko? I want to tell the young people of Kenya, there is a relationship between your vote and your future. There is a relationship between your vote and whether you get a job or not. There is a relationship between your vote and whether you get a working business or not. You must never agree to not voting. You must know it is your patriotic duty as a citizen to vote and vote for the right team that is going to ensure you have a job, you have money to do your business, and you have a future that is guaranteed with everything that you need as a citizen. Tumekubaliana? Na nimesema ya kwamba kwa sababu kazi lazima tuhakikishe ya kwamba kila mmoja wetu, hata kama biashara yako ni kidogo, tukisema kazi ni kazi, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia. Hata kama unafanya katika soko hii ya Embulbul, ni kazi yetu kukusaidia ili uwe na pesa ya kupanua biashara yako na kuendesha biashara yako. Na ndio mimi nataka niseme, Nikiwa hapa Ngong, sawa sawa, mimi nasema hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ndio wanahangaika Kenya hii, hawana mahali ya kukopa pesa. Wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock. Shylock anakuambia akikupatia 1000 anakuambia rudisha 1100 jioni. Biashara gani utafanya upate 1100 jioni? Iko biashara aina hiyo? Ama ukikopa unakopa kwa Fuliza. Baada ya mwezi moja Fuliza wamekuweka kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio Wakenya milioni 14, 14 million Kenyans saa hizi wako blacklisted kwa CRB. Nyinyi mnanielewa? Hii Kenya itasonga mbele kama watu milioni 14 wako kwa CRB? Ndio mimi nasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa. Sikizeni watu wa hapa Ngong. Si mimi nimekuja hapa Ngong kwa kiwanja. Si tumefanya harambee hapo ya kina mama? Si tumefanya harambee hapo ya bodaboda? Nilikuwa nasikia bwana Kitendawili juzi analalamika. Anasema ati oh, huyu hustler anatoa wapi milioni 2 ya kupatia kikundi ya bodaboda? Ati anatoa wapi milioni 2 ya kupatia kikundi ya wamama? Mimi nataka kumwambia bwana Kitendawili, wacha kulalamikia milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu na wadharau. Kwani Kenya ni ya wadosi peke yao? No, Kenya ni yetu sisi sote bwana. Na biashara ya huyu unayemdharau ujue ndio inamsaidia kulisha familia yake. And it is our responsibility to promote everybody's business. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa hapa Mbulbul, hii ni mwaka tutapiga kura kujikomboa kwa ukabila na kiburi na madharau. Tujenge Kenya ya usawa ambaye kila mtu anaheshimika. Watu wa Kajiado tunaelewana jameni? Nimesema vile vile tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tusaidie wakulima waongeze mapato yao, ndio tupate chakula hapa sokoni kwa bei nafuu, kila mmoja wetu aweze kulisha familia yake. Na jambo la nne nawaambia hapa, kwa sababu gani lazima wewe upige kura mwaka huu. Jambo la nne nakuambia, kabla ya mwisho wa mwaka huu, kabla ya mwisho wa mwaka gani? Kabla ya mwisho wa mwaka gani? Kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya universal health coverage ambayo rege ilituharibia nafasi yetu, tungekuwa tumeideliver zamani. Mimi nawaambia nikisimama hapa, miezi 4 inatosha. Kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF na utalipa kulingana na mapato yako, na yule ambaye huwezi kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Ndio haya maneno mimi nawaambia, mimi si wazimu na mimi si mjinga. I know what I am saying. Tumekubaliana watu wa Embulbul? Tumekubaliana? That is the country we are looking for. And I want to tell you, especially the young people, this is the opportunity to vote against tribalism. This is the opportunity tuondoe kiburi na madharau na tujenge Kenya ya usawa ambaye itapanga ajira yako, itapanga biashara yako, itapanga vile utaweza kusimamia familia yako na itapanga vile utaweza kusimamia mambo yako ya matibabu. That is the Kenya we are looking for. Watu wa hapa Embulbul tumekubaliana jameni? Tutatembea pamoja. Muko tayari tuunde hii serikali ya mwaka huu? Muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari. Mimi niko na maswali tatu. Nyinyi watu wa tarumbeta, wewe tarumbeta, wewe ngojea.
Mimi nilisoma kwa Biblia ya kwamba tarumbeta italia siku tutaenda mbinguni. Kwani hii tarumbeta inalia tunaenda mbinguni leo? Ngojea nyinyi watu wa tarumbeta kwanza. So tumekubaliana. Mimi niko na swali tatu nyinyi watu wa hapa Embulbul. Mtanisaidia kujibu? Three questions only. Jambo la kwanza, wale ambao tunashindana na wao wanasema ati priority ni kubadilisha katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi. Mimi nimewaambia priority ni kupanga uchumi, ili tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya hawa wangwana na tupange kilimo, tuondoe njaa na tuhakikisha kwamba kila mtu ako na kadi ya NHIF. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Embulbul, nyinyi mnasema tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, ndio tupange biashara yenu, tuwaondoe kwa CRB, tuwaondoe kwa Fuliza, tuwaondoe kwa Shylock na tupange kilimo. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wa kubadilisha uchumi nione kwa mkono. Jambo la pili, swali namba 2. Mimi nawaomba swali ya pili. Sasa nyinyi watu wa Embulbul, tumekuwa tukipanga uchumi. Wale wasomi kati yetu hapa wanajua trickle down economic model, ati model ambaye inafaidi watu wachache, inatajirisha watu wachache, alafu wale wachache kwa huruma waweze kuja kuwekeza ndio wengine hapa wapone. Tumengoja miaka 50 iteremke ifike kwa wananchi, haijafika. Mnataka tuendelee kungojea ile model ya kungojea kutoka juu, ama mnasema tupindue tuanze na hapa chini? Tuendelee kungojea ile ya juu ama tupindue? Hata rais wa Marekani Joe Biden, he has confirmed that the trickle down economic model has failed. Ndio mimi nimependekeza ya kwamba safari hii jameni, tupindue, tuanze na huku chini. Ama mnasemaje watu wa hapa Ngong? Tuendelee kungojea ya juu, hatujui itafika lini, ama tubadilishe? Tuanze hapa chini ndio tupange ajira ya hawa vijana hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, ndio tupange kilimo kwanza hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom, alafu up, yani bottom up. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up.